The message I'd give to the young girls out there watching me is you are everything. Let no one tell you who you have to be or who you're not supposed to be. You are your greatest asset. What motivates me is me. I aspire to be a greater and more better version of myself every day. My greatest weakness is I don't think I have any. I honestly don't think I have any, because I don't think anything can pull me down, because I know who I am. Yes, I have been described as arrogant and intimidating multiple times. But honestly, I'm full of empathy and kindness. So sometimes people view you in a different perspective, and it is okay for people to see you in some certain type of way. But you have to know who you are first for it not to bother you.
Every moment I think about the woman I want to be, I feel the need to keep pushing and trying harder to be the woman that I want to be.
Mr. Jerome is very entertaining and strict, but yeah, you get to learn a lot. And then on stage, you meet Madame Milan. She's very strict and very sweet at the same time. So you get to learn so many different things from all judges. And Judith, Miss Universe, she's very quiet, but she knows what she's talking about. So who is my favorite? All. No tricks.
If I won Miss Universe Tanzania 2025 today, being completely honest, I would get on my knees and pray. I would be very, very much thankful to my Heavenly Father, because I know without him, I wouldn't have been here. And he has given me so much strength from everything that I've been through until now, and when I get the chance to win the title.
The best advice that I could give a young person out there who wants to do the competition of Miss Universe is try. You have to try. The only time that you have is now. The best things about me is that I am confident. I believe in myself and I know that I'm beautiful. Thank you.
My strategy for bootcamp is I have a platform named as Let's Be Heroes, meaning we can be heroes by donating blood to children who are suffering from sickle cell anemia disease in order to save their lives. The advice I would give the young girls who are watching me right now is to make sure that they follow their dream.
Kitu ambacho nahitaji uongozi wa Miss Universe kunifanyia ni kwamba kupitia mradi kazi wangu wa Tumaini Jema ambao unahusisha watoto wenye mahitaji maalum katika kukuza na kuvumbua vipaji vyao, nina imani kupitia jukwaa hili uongozi wa Miss Universe utanisaidia kuimarisha na kuendeleza mradi kazi wangu.
My biggest weakness is I'm very emotional, but I learn every day to cope with it. Beauty to me means understanding what you want, understanding how to show what you have to the society without thinking of how will people judge you, and to inspire your generation and other generations that come. If I won Miss Universe today, the first thing I will do is to thank God, but after that, I will start working on my project. The message that I have for young women watching me today is that your dreams are valid and you can do it as long as you're living.
Udhaifu wangu, nina huruma sana. Anaweza akatokea mtu akalia mbele yangu au akaonyesha hali ya kuhuzunika. Uwaga yani inaonyesha hali ya kuhuzunika sana na lazima nimsaidie. Inawezekana nisimsaidie moja kwa moja, lakini nitamsaidia tu kwa ushauri na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo udhaifu wangu ni kuwa na huruma.
I believe that one of the things that made me to stand out among all girls from Zanzibar is confidence.
Nothing is important as you being confident in anything that you want, whether it's a dream, whether it's a mission, it's a vision, you should embrace confidence. And if you have confidence, you will succeed in whatever you want to achieve. And that's what made me really stand out. My Empower Beyond story, or what I advocate for, is I advocate for children who are suffering out there because of hunger and they cannot be able to thrive to achieve their dreams. And through my project, that is Feeding the Future Tanzania, I aim to provide free meals at school that will enable the children not only to strive in the classrooms, but also outside, because I believe that children are the one that will build the next generation. So we should focus more on empowering, uplifting the children, because they are the one that will build our nation. If I get a chance to stand at the Miss Universe global stage, I will actually tell them about the beautiful islands of Zanzibar, that is Pemba and Unguja, that is full of different diverse cultures, full of kind people and religions. A message that I would love to tell the young individuals of Zanzibar is that they are not defined by where they're coming from or what are their histories. We are defined by how boldly we choose to rise, how we uplift ourselves, and how we strive to achieve our dreams. And absolutely, I will tell them to take any opportunity that comes in front of them. My favorite judge was Madam Millen Magese because she criticized me, but I take it in a positive way. And when I came in a second round, I performed well because she just guided me, like, what should I do next to make the better version of me.
Dhumuni langu la kuwepo hapa ni kuelimisha wanawake wadogo, wanawake waliozaa chini ya umri wa miaka 18, namna ya kujikwamua katika hiyo hali ambayo waliipitia, kwa sababu siku zote mwanamke akijifungua chini ya umri wake, kwanza jamii inamdhihaki, inamchukulia kama amefanya kitu kibaya sana. Baadhi yao wazazi wao wanawafukuza manyumbani kwao. Hivyo nipo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake kutoka katika hayo mawazo, lakini pia kuweza kujiendeleza kimaisha, kutafuta namna kama labda waliacha elimu waendelee, kama waliacha masomo waendelee na masomo, na kutafuta namna kujikwamua wao na watoto wao, kama ni kufanya biashara na baadhi ya mambo mengine.
Kitu ambacho kinanifanya nijione ni wa tofauti na wasichana wengine wote walioshiriki Miss Universe Zanzibar. Kwanza, kama nilivyosema awali, Zulfa ni mwenye huruma na mwenye upendo, ni mwenye hekima na busara. Jaji niliyempenda jana kwenye audition ya Miss Universe Tanzania 2025 anaitwa Joram Munzir. Nilipomuona tu nilijihisi nina nguvu na naweza kuthubutu kufanya kitu. Ni mshauri mzuri, ni mwalimu anayeweza kuelekeza na ukaelewa.
Mimi binafsi yangu kabla ya kupata nafasi hii kuwa misi, kwanza kabisa mimi nilikuwa ni mwanamitindo. Kwa maana hiyo, hii mara yangu ya kwanza ndo na mimi nimejikita katika umisi, lakini mimi ni model, ni fashion model. Kwanza kabisa kwa hapa Zanzibar tuna changamoto, tunakosa wadada ambao wanaweza kufanya hii kazi, yani huu ulimbwende, huu wanamitindo, kutokana na mila na desturi zao kuwa wanaamini hii kazi ni uhuni, lakini pasipo kujua hii kazi inaelimisha na inafundisha, kuelimisha jamii au kumsimamisha mwanamke ili aweze kujisimamia hata mbele za watu, na pia inamfanya mwanamke anakuwa maridadi. Nikimaanisha maridadi, kuwa kama ni msafi kuanzia mwili, mavazi, mazingira yanamzunguka. Kitu ambacho kinanifanya niwe tofauti na wenzangu, kwanza kabisa ninajiamini na ninaweza, na kupitia hii fursa ninaiamini pia nitaheshimisha na nitaelimisha kutokana na kujiamini kwangu mimi. Dhumuni au uwekezaji huu kwanza umetunyanyua wasichana au wanawake wa Kizanzibari kupitia fursa hii na mimi kuonekanika kuwa naishi hapa Zanzibar. Kwa hiyo mimi ni mmoja pia wa Wanazanzibari, japo sijazaliwa Zanzibar. Pia nitakuwa nimewainua hata msimu ujao wanawake wengine au wasichana wengine wataweza kujitokeza na kushiriki kwa wingi kama ilivyokuwa mwaka huu. Kwanza kabisa, Zanzibar ni mji wa utalii. Zanzibar ni fursa na ni ajira kwa vijana wa Kitanzania na hata pia wa nchi mbalimbali kuja kufanya ajira na kuja kujitafutia.
Pili, Zanzibar ina heshima, ina mila na desturi zake na bado ni endelevu kwa baadhi ya watu tunaoishi huku. Pia kabisa Zanzibar ni hakuna matata. Karibuni wote. Kwanza kabisa nipende kuambia wasikate tamaa na kile ambacho wanachopitia mitaani, aidha kwa wazazi au kwa jamii inayowazunguka, kwa sababu sanaa hii ni ngumu na inahitaji nguvu, inahitaji kujiamini, inahitaji uwezo. Ni Mr. Joram, kwa sababu Mr. Joram yeye ananisukuma mimi ili niweze kufanya yeye kile kitu ambacho anataka mimi niweze kukiwakilisha.
Jaji wangu mpendwa ni Millen Happiness Magese, kwa sababu kwanza ni mwanamke jasiri ambaye ananivutia sana. Alikuwa mshindi wa Miss Tanzania tangu mwaka 2001, lakini hajawahi kupotea kwenye tasnia hii ya sanaa ya urembo. Bado amerudi tena kuwawezesha vijana kama alivyowezeshwa yeye, amerudi kuwaonyesha vijana njia. Hivyo ni jaji wangu mpendwa sana na mpenda sana, na sasa hivi ni CEO wa Miss Universe Tanzania 2025.
Really many down, I want you out. 'Cause I'm new and now I'm facing right on just border stars. I made them now. Did her, did not even know, but you can't hide. Keep it up, keep it up.
If I get a chance to stand at the Miss Universe global stage, I will actually tell them about the beautiful islands of Zanzibar, that is Pemba and Unguja, that is full of different diverse cultures, full of kind people and religions. A message that I would love to tell the young individuals of Zanzibar is that they are not defined by where they're coming from or what are their histories. We are defined by how boldly we choose to rise, how we uplift ourselves, and how we strive to achieve our dreams. And absolutely, I will tell them to take any opportunity that come in front of them. My favorite judge was Madam Millen Magese because she criticized me, but I take it in a positive way. And when I came in the second round, I performed well because she just guided me, like, what should I do next to make the better version of me.
Kwanza kabisa, nashukuru sana kwa kwenda Mbeya na kushindwa, kwa sababu imenipa funzo, imenipa somo. Laiti kama nisingeenda Mbeya, ningekuja huku moja kwa moja ningeshindwa. Nilipata somo, niliweza kujifunza, nilijifunza ujasiri, lakini pia ukomavu wa moyo.